Yes, mkali wa muda wote katika muziki wa rap kutoka Dodoma, MONI CETROZONE, siku ya jana aliingia katika vichwa vingi vya habari baada ya kutangaza kuacha muziki rasmi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, rapa MONI CETROZONE aliweka chapisho na kuandika, "This is my last year in musician, maybe one album then I'm done." Andiko hili la rapa MONI CETROZONE likawaacha midomo wazi mashabiki wengi wanaomkubali na kumfuatilia rapa MONI CETROZONE. Siku ya leo rapa MONI CETROZONE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana pia studio akiwa na mkali The Lil J Melody katika upande wa uimbaji. Na Moni alichapisha video hiyo na kuonekana na mkali Jay Melody, na hapa Moni aliandika, "Rafiki yangu wa siku nyingi, mimi namuita Mwinyi Lil Jay Melody, positive conversation, mimi na ndugu yangu tunawatakia heri ya mwaka mpya." Hivi ndivyo ambavyo rapa MONI CETROZONE ameamua kuanza mwaka 2022. Kwa hiyo mashabiki wa MONI CETROZONE wategemee ujio wa album ya rapa MONI CETROZONE. Na hii sio mara ya kwanza duniani kwa wasanii mbalimbali kuweza kutangaza kuacha muziki. Wapo wasanii kibao ambao wamewahi pia kuonyesha hisia zao za kutangaza kuacha muziki, ama wengine wamekuwa kabisa wakigeukia aina nyingine ya muziki, ikiwemo na wengine wamekuwa wakigeukia aina nyingine ya muziki. Maoni yako ni yapi kwa rapa MONI CETROZONE? Maoni yako ni yapi kwa rapa MONI CETROZONE? Tuandikie kupitia comment. Mimi naitwa Kavindi.